Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, Fundi Majumba pamoja na NJ. Kama ambavyo nilitoka kukwambia siku ya jana, nikakuweza kukupatia pia na video kwamba bwana NJ ametembelea kwenye ofisi ya babake, na ofisi ya babake iko pale kwenye ofisi za Wasafi Media. So Baba Levo pia ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuweza kuonana na huyu mtoto NJ, na Baba Levo akawa amembeba na wakachukua video kidogo. Baba Levo akawa anamtania tania pale, anamwambia unajua babako ndo ananipaga mimi pesa, ananipaga mapesa. Akamwambia bwana shuka nisije nikakuangusha kibarua changu kikaishia hapa hapa. Unaona bwana, so yeah, amekatania tania katoto na nini. Lakini pia hapa naona maoni ya watu ni mengi kweli kweli, ambapo wengi wanasema bwana katoto ni handsome boy, ni halali Diamond Platnumz auze mbegu, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz anasema bwana sasa hivi hazai na mwanamke bure, bali anauza mbegu, anafanya biashara. Unaona bwana kwamba ukitaka kuzaa naye basi lazima muingie katika makubaliano ya kibiashara, umpatie chake mapema, alafu ndo mnafanya mpango sasa wa kuzaa, na yule mtoto anakuwa ni wa mama, au sio? Yeye anakuwa hahusiki, yeye anatoa tu mbegu basi. Unaona bwana. So nadhani tuangalie jamani hapo video ambayo Baba Levo akaweza kuiposti, alafu nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Baba Levo tu akaja akasema haka katoto kalukaga. Haka katoto kalukaga. No, anaitwa Lukuga. Katoto kalukuga. Wanasema Lukuga hii, huu ni upepo wa Ziwa Tanganyika. Ambapo upepo huu bwana ukikukuta baharini ukiwa na mtumbi wako, basi unakupeleka sehemu ambapo ule upepo unapokuwa unaelekea sehemu yoyote ile. Kwa hauwezi ukashindana nao. So ni kutulia tu mpaka utakapokufikisha. Ukikufikisha ukakata, basi unaanza kutafuta utaratibu wa kurudi ulipotokea. So watu wanasema kwamba Baba Levo anamuita Lukuga Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo upepo katika mziki wa Bongo Flava, kwamba bwana akiingia ni anaupeleka mziki vile ambavyo yeye anataka. Akishafika akatulia, akafika sehemu yake akatulia, basi anawaachia wasanii wengine na wao pia wanaanza kujitafuta. Kwa sababu kwamba hivi mke wako anajua kama wewe ni chawa. Mmoja akaja akasema kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu jamani? Kwa sababu kwamba wale mapacha walioahidi kumzalia Diamond Platnumz unamzalia, kwamba wale mapacha ulioahidi kumzalia Diamond Platnumz unamzalia lini? Mmoja akaja akasema kwamba hivi Diamond Platnumz angelikuwa na sura nzuri hivyo jamani, watu wangekuwa na kwamba hivi Diamond Platnumz angelikuwa na sura nzuri hivyo watu wange mkataa huyo mtoto. Anasema hayo macho ni ya mama yake kabisa, ngojeni akue ndo mtajua. Halafu mbona Alikiba akafanana sana na watoto wake tena sana tu, lakini hatusikiagi matangazo ya kusononesha kina Dairani. Hebu acheni ushamba bwana. Diamond Platnumz hana uzuri wowote. Anasema huyo mtoto amerithi vitu vyote kutoka kwa mama. Unaona bwana. Huyu akaja akasema acheni ushamba wa kujipendekeza. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba hii dunia bwana, wajinga wanataka waishe, kwamba wajinga hawatakaa waishe hata lipigwe bomu la nyuklia. Baba Levo wewe ni miongoni mwa wajinga. Huyu akaja akasema kabisa, alafu kina Tiffah kiboko ya machawa. Anasema kwamba pumbavu zao kabisa. Huyu akaja akasema kwamba sasa we naye mtoto kama NJ kakukosea nini na Tiffah anaingiaje hapa? Anasema mbona kama NJ anawakera sana jamani. NJ kama Diamond Platnumz tu, usipomla wengine watamla. Huyu akaja akasema pia kwamba walai nikiwa free napenda sana nije huku Instagram kucheka peke yangu. Sasa mtu kamshika mtoto wa bosi wake, wewe na kukera nini? Stress za maisha bwana, walai zinatesa sana watu. Yakaja akasema mbona kama Mwijaku. Yakaja akasema kwamba eti nisije nikakuangusha na kazi ikaishia hapa. Kwa sababu kwamba ila hapo kwenye kufanana na babake kazia kidogo mzee. Yakaja akasema kwamba huyo amefanana sana na Mwijaku, hebu msitudanganye.
Akaja akasema kwamba hapo dogo anamshangaa maskini, katokea wapi anampa majina ya kwamba katokea wapi ananipa majina ya dawa. Huyu akaja akasema mbona kama hakutaki mzee anakunja mdomo tu. Huyu akaja akasema kwamba unamtisha mtoto na pua yako hiyo kubwa bwana. Kwa sababu kwamba huyo hana pa kufanana na baba yake, anasema kwamba huyo hapo pa kufanana na baba yake ungeongeza sauti kidogo, huku nyuma hawajakusikia. Akaja akasema kwamba mbona kaa unamsema Zuchu kisirisiri. Kwa sababu kwamba kwa huyu dogo akijisaidia unamtawaza. Haya bwana. Huyu akaja akasema dogo hataki chawa, kwa sababu kwamba muongeleshe English bwana. Baba Levo kwenye English hapo ni shida. Kwenye English hapo ni mtihani. Yeye akaja akasema kwamba msije mkamwangusha hapo, kazi itaishia hapo hapo. Nisije nikamwangusha na kazi ikaishia hapo hapa. Lukuga. Yeye akaja akasema jamani mkuu Baba Levo. Mwingine pia akaja akasema Baba Levo chawa Pro Max, ila Baba Levo wewe ni kiboko. Yeye akaja akasema je, mwanao anasumbuka kula? Okay. Kwa sababu kwamba mbona mnafanana sana, kwa sababu kwamba eti baba yako anatupa mahela. Unajua, yeye akaja akasema kwamba ishi sana ise mtoto wa Chibu Dangote. Mwingine pia akaja akasema kwamba usipofikiria kwenye hiyo familia basi tena. Kwamba usipo Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba dogo hakutaki bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Baba Levo kama Baba Levo, hapo brazo unalazimisha tu vitu, katoto kana kukataa mzee. Huyu akaja akasema eti nisije nikakuangusha na kazi ikaishia hapa hapa. Watu wameipenda hiyo sentence. Bwana, kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.